Mwaka jana 2023 mkoa wetu wa Manyara ulikuwa ndio mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru Tanzania, lakini pia ilikuwa ndio mwenyeji ambaye alipewa jukumu kubwa la kuandaa na kuhitimisha ibada ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa ambaye mwaka huu atafika miaka 25 tangu amefariki. Lakini pia tulipewa kazi nyingine ya kuwa mwenyeji wa wiki ya vijana kwenye nchi hii ambayo vijana wengi hata kutoka huku kwetu waliweka kambi pale mjini, na tulivifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini tulikuwa tunakubaliana kila tukipita humu tulikuwa tunaambiana Mwenge wa Uhuru unapita, lazima uache alama kwenye mkoa wetu, lazima uache nini? Ile alama haijakuwa tu alama, ndugu zangu. Maana kama ni kidonda basi kime bali, yani kama ni kovu basi limekuwa jikovu. Alama imekuwa kubwa sana ile na imeonekana. Na mwaka huu Manyara imeingia kwenye levo za kimataifa. Uwanja wetu tulioujenga wa Mwenge wa Uhuru mwaka huu unapigwa pale kabumbu la hatari, fainali za FA zinafanyika Manyara, uwanja wa Tanzanite. Nyie sio ligi ndogo, sio kama mnanielewa. Sasa hapa tuombe Mungu hapa, Yanga na Simba waingie fainali, wacheze Tanzanite, Simba afunge. Hapo ndio nilipoharibu ziara. Ziara nishaiharibu. Mama Samia oye! Basi hakuna neno, wataingia fainali Azam na Yanga, Azam watafunga. Hapo nimeweka vizuri. Haya, basi wataingia fainali Simba na Azam na Simba atafunga. Hata mimi wala sina tatizo kabisa na Simba kabisa, sina tatizo nao. Sina tatizo nao kabisa. Kwa hiyo tunapiga mpira wa hatari hapa kwetu jamani, ni jambo la kujivunia. Sasa Manyara inakwenda kwenye level zingine, na ndio matamanio yangu mimi niwe ninaona namna hiyo katika muda wote ambao Mungu atanipa kibali cha kukaa hapa. Nililiwaza hili wakati tunajenga uwanja, nikasema itatokea, na hakuniamini. Niliwaambia Tanzania nzima hakuna uwanja wa kisasa kama wa Tanzanite. Wakanizomea. Nikamwambia njooni mniambie wapi kuna uwanja ambao wachezaji wanatokea chini kama Old Trafford. Njooni mnionyeshe. Nilivyowaambia hivyo hawakuja. Ndio uwanja wetu. Hamjapata muda tu wa kupita. Sisemi kwa ukubwa, lakini kwa ubora wa kiwanja. Ni moja kati ya viwanja vizuri sana kujengwa katika nchi hii. Hii ni fedha ambazo tumepata kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye maboresho ya sekta ya michezo. Sasa FA inapigwa pale Mwanawane, tuombeane uzima. Yaani kuta limekaa pale nasubia na vuvuzela langu pu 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 pu, naangalia pale jamaa limekuja limekuja limepigwa go. Limepotea barabara. Patakuwa pana shughuli hapa. Tujivunie. Lakini hiyo ni fursa sasa kwenye mkoa wetu. Fursa ya biashara, fursa ya kujitangaza kiuchumi na mengineyo. Tuendelee kuunga mkono shughuli za serikali. Mwaka huu kwa mara nyingine tena Mwenge wa Uhuru unapita. Sisi sio wenyeji, hatuwashi wala hatuzimi, lakini utapita. Tujiandae kwa ajili ya mapokeo ya Mwenge wa Uhuru kama ilivyokuwa kawaida yetu.